Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Vodacom wakiwa wanatuwezesha katika mawasiliano kokote pale ulipo, hata ukiwa nje ya nchi, na huu ni wakati mzuri kabisa wanatuweka mbele ya uso wako kupitia East Africa TV. Hii ni Kabumbu Show. Clifford Mario Ndimbo ndio mwenyeji wako. Kwa sasa nakupa nafasi ya kuwasiliana na mwenzako kupitia Vodacom kumwambia kwamba Kabumbu iko hewani.
Nani asiyependa kucheka? Hakuna sehemu nzuri ya kuona vitu vinavyostaajabisha na kuchekesha kama kwenye mtandao. Kuperuzi, kupost, kulike, kutweet, kusnapchat ni fasta na nafuu. Ndio maana najiachia na mtandao wenye internet ya kasi zaidi Tanzania. Na share picha, video na vichekesho kwenye mtandao wenye internet.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Naam, baada basi ya kupata taarifa hizo kupitia Vodacom, nipo pamoja na wachambuzi wangu hapa Ali Mayay Tembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Bana, vipi?
Safi kama kawaida.
Mambo yanakwenda sawa sawa? Basi leo mezani kitu ambacho kipo ni kuhusiana na soka la vijana. Soka la vijana ndio muhimili wa soka duniani, na kama ambavyo wanafahamu katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, vilabu pia vimetakiwa kuwa na timu za vijana, lakini ukitazama vilabu vingi vimekuwa pia havitendei haki hilo swala la soka la vijana, na vingine vikiwa havina timu kabisa. Ndio jambo ambalo tunaliweka mezani kwa hivi sasa kuona je, hili likoje?
Unajua hii ni changamoto kubwa sana ambayo sio tu Tanzania, katika sehemu nyingi sana hata Uingereza wanahangaika sana soka la vijana. Ukiangalia ligi yetu ni maarufu kama ilivyo ligi ya Uingereza, lakini linapokuja swala la soka la vijana, vilabu havizalishi wachezaji ambao watakwenda kucheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo unajikuta vilabu muda wote vinajikuta vinanunua wachezaji kutoka sehemu nyingine, kama ambavyo tunavyoona sasa hivi hadi vilabu vimefikia hatua ya kutaka idadi ya wachezaji wa kigeni kuongezwa kutoka waliokuwa watano mpaka sasa hivi 7, na upo uwezekano msimu wa mwaka 2016 wakafika wachezaji 11 wote wa kigeni. Kwa hiyo kwa kweli soka la vijana ni changamoto kwa sababu ingawa matakwa ya kikanuni yanahitaji hivyo kwamba kila timu iwe na timu ya ligi kuu ya Vodacom iwe na vijana under 20, lakini bado hao vijana under 20 tunawaweka kwenye timu, lakini bado hawana mashindano. Kwa hiyo timu inajikuta inatumia pesa pengine kuwatunza hao wachezaji, lakini kwa mwaka mzima wanakaa bila kuwa na mashindano. Ukiangalia sana unaweza ukaona sometimes pia hivyo vilabu havitakiwi kulaumiwa, kwa sababu ni shirikisho ndio linatakiwa kuandalia mazingira ambayo watawafanya hao wachezaji wakiwa kwenye timu hizo, timu B, wawe na mashindano yao, kwa sababu kukaa tu kwenye timu bila kuwa na mashindano hakuwezi kuwa na maana yoyote kwa vijana.
Soka la vijana kwa vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaonekana ipo tu, lakini hakuna mashindano, hakuna nini. Kuna mantiki gani?
Mi nafikiri na agizo la Bagamoyo ndo nalokumbuka. Wale walikuwa kwenye agizo la Bagamoyo.
Ndio. Bagamoyo Declaration
Inahusisha kuna kitu kinaitwa club licensing. Club licensing ina vitu vingi. Mojawapo ya vitu ambavyo vinahusiana na club licensing pamoja na kuwa na secretariat na nini, pia timu za vijana.
za vijana.
Lakini kwenye ile Bagamoyo Declaration inazungumzia kuhusiana na timu za vijana, sio za age hiyo pia wanaozungumza, inaanzia kwenye ile under 15 huko chini kuja huku juu.
Under 15.
Sidhani umaskini wa football ya Tanzania hasa kwa vilabu vya nchi kama Tanzania unatoa nafasi kwa vilabu hivi kutokuwa na timu za vijana.
Kwa nini?
Of course, kwa sababu kwanza vilabu vyenyewe vina shida kujiendesha wenyewe, na kuendesha timu za vijana ni kutengeneza timu za vijana ni gharama kubwa sana, na hata sponsors wanaokuja wanakwenda kwa red made, na maana kitu ambacho kilikuwa kishakuwa tayari, mchezaji ambaye tayari kashafanikiwa, wachezaji wakubwa ndio wanakwenda kule. Kwa hiyo sponsors bado hawajaona umuhimu wa kuwa na hizi timu za vijana. Kwa maana hiyo klabu mifumo yake kuwa mibovu imesababisha kutokuwa na timu hizi ndogo za vijana kwa kipindi kirefu. Na kunaweza ukajiuliza swali moja kwamba hivi Tanzania kama Tanzania, ama dunia kama dunia, ni nani ambaye anapaswa kumtengeneza mchezaji? Iko federation, iko clubs. Kwa hiyo hawa wawili wote wanategemeana jinsi ya kumtengeneza huyu mchezaji. Lakini unasema under 20, hizo klabu hata zilizokuwepo, mimi ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wahanga wa hilo jambo, kwa sababu nimekuwa katika uongozi wa vilabu na ninajua tumekuwa na timu za under 20. Lakini unapojiuliza kama una timu za under 20, hawa wachezaji wa under 20 wametoka katika misingi ipi? Hiyo ndio inakuja kwa shida kubwa sana, kwa sababu
Tutarudi hapo kwenye misingi, lakini jiografia ya nchi inakubali hili. Toto Afrika anatoka Mwanza, anaihudumia timu yake kubwa kuja kucheza Dar es Salaam, wakati huo huo aihudumie timu yake ya vijana kuja Dar es Salaam.
Sasa mwanzoni walikubaliana kwa sababu hakukuwa na udhamini katika timu za vijana, wakakubaliana kwamba zile timu za vijana zitakuwa zinacheza mechi na timu ya vijana ya mkoa huo, kwamba kama Toto Africa inacheza labda na Prisons pale katika uwanja wa CCM Kirumba, basi timu ya vijana ya Toto itacheza na timu nyingine ya vijana kutoka mkoani hapo kabla ya mechi ya senior team ambayo itachezwa saa 10. Kwa hiyo walikubaliana hivyo. Hata hapo unapoona ukienda katika uwanja wa Taifa, unaona timu ya vijana pengine ya Simba au timu ya vijana ya Yanga inacheza mechi saa 9, haichezi mechi na timu ambayo inacheza nayo katika mechi ya ligi kuu. Huwa inachaguliwa timu ya vijana kutoka sehemu yote, Temeke, Ilala au Kinondoni, inacheza mechi kwa kuwafanya wale wachezaji angalau wawe na mechi, kwa sababu michuano yao ambayo walikuwa wanacheza kwa wakati fulani ilikuwa ni kombe la uhai, lakini kombe la uhai ilikuwa ni wiki mbili tu. Sasa ndani ya siku 365 kunakuwa na wiki mbili tu za mashindano, ni sawa na vile ni sawa na hakuna mashindano.
Lakini viongozi wanalitambua hili kwa sababu pia baadhi ya timu bado zinadharau timu zao za vijana ambazo wanazo.
Bahati mbaya sana, klabu kubwa za nchi ndio watu wa kwanza ambao ni dharau kubwa sana. Simba ilijaribu, nafikiri unakumbuka timu ambayo ilichukua ubingwa wa Super 8 ilikuwa ni watoto vijana ambao walikuwa wamekaa kwenye klabu almost miaka isiyopungua 4-5.
Super 8.
Wale watoto walichukua ubingwa wa Super 8. Lakini nikupa swali moja kwamba leo wako wapi wale vijana? Wote kwenye ile si waliobaki Simba watakuwa ni wasiopungua 4, 3, 4, 5. Jiulize swali moja, hawa wanakwenda wapi? Kila uongozi unapoingia madarakani, mmoja kati ya matatizo makubwa sio kwenye club tu level, hata alipoingia madarakani Jamal Malinzi, strategic plan ya Tenga ya federation iliyopita inafuatwa? Ali zamani anajua. Sasa jiulize swali kwenye clubs ambazo zinawaambia mwanachama anataka upresident wa klabu, anataka uchairman wa klabu, anapofika kwa wanachama akaambia mimi nitakwenda kumsajili Dani Serunkuma, nitakwenda kumsajili sijui Emmanuel Okwi, ni Galactico.
Galactico hiyo. Hiyo ni sera ya Galactico hiyo.
Sasa wanafikiria ubingwa. Hakuna kiongozi hata mmoja Clifford ambaye anaweza kufika akasema jamani, this time around naomba niwaambie wanachama klabu ya Simba tuna build, au wanachama klabu ya Yanga tunatengeneza timu ambayo itakuwa ya Simba miaka isiyopungua 5-6 ijayo. Wale wanachama waseme let's forget about ubingwa, tunatengeneza timu ya miaka 5 mpaka 10 ijayo. Lakini nani anakubali?
Wanachama waliangalia hilo la kwamba tusahau ubingwa, tutazame timu ya miaka ya mbele.
Tutazame, hebu tutengeneze timu ya miaka ijayo. Kwa hiyo kila mtu
Wanachama, bila shaka mnamsikia Maestro kile ambacho anakisema. Huu ni wakati wa kwenda kusemezana na Vodacom, halafu tutarejea hapa. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV.
Hebu tukubaliane, kila mtu anataka kupata zaidi. Work with me. Mafanikio ni value ya kile ulicho nacho, na value ni kujua kipi kinagharimu nini.
Vipi?
Najua thamani yangu. That's why I give more.
Yeah, sure. Super.
It's simple. Nahitaji kuwasiliana na wadau ndani na nje ya nchi. With Vodacom Red, napiga simu mtandao wowote nchini na 5 destination nje ya nchi kwa shilingi 1.5 tu kwa sekunde. Na pia napata the best internet bundles. Vodacom Red, that's value. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli uchague Red.
Vodacom, kazi ni kwako.
Naam, nimerudi tena katika meza yangu na wachambuzi wangu Ibrahim Masud Maestro pamoja na Ali Mayai Tembele. Nami ni Clifford Marion Ndimbo. Kama ilivyo kawaida, ukurasa wetu wa Facebook uko wazi pia kuweza kutazama maoni mbalimbali. Wadau wanasema nini kuhusiana na mada ambayo tumeiweka mezani, ambayo leo hii tunaangalia utekelezaji katika soka la vijana ambalo uwekezaji wake katika soka la Tanzania kwa vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara unaonekana unatetereka, lakini kumbuka kwamba soka la vijana ndio msingi mkubwa katika soka ulimwenguni. Huku katika ukurasa wetu wa Facebook, Musa Mchonjo anasema sasa ni muda wa TFF kutafuta wadhamini na kuweka ligi za vijana. Hii itatoa fursa kwa vijana kuweza kushindana na kutengeneza kizazi bora cha soka.
Ni kweli, unajua unapoweka soka la vijana, mimi ndio nasema kuna timu ambazo kwa kiwango fulani huwa zinaboa kwa sababu huwa zinapambana katika hatua za mwanzo, lakini baadaye zikishapata tu nafasi ya kuwa hazishuki daraja zina relax. Timu za majeshi, kwa mfano timu kama JKT Ruvu na ilivyokuwa Ruvu Shooting, ni timu ambazo kwa kweli ukienda pale JKT Ruvu, pale Ruvu unaweza kukuta timu za vijana zinafanya mazoezi kwa session kuanzia asubuhi, pengine wanafika zaidi hata 60. Kwa hiyo katika kazi ambayo wanaifanya zile timu za majeshi, kwa kweli wanatunza sana wachezaji, na kwa sababu wana facilities, wana viwanja, wana sehemu za kukaa wachezaji, ingawa walio wengi baadaye huwa Wanajikuta wameingia katika kazi ya jeshi.
Regis Moshi anasema TFF wanapaswa waangalie upya mikataba wanayoingia nayo kama Vodacom, Azam. Fungu linatakiwa litoke hapo kuwatafutia mashindano under 20. Pia TFF watafute wadhamini wengine kwa dau la kawaida ili hapa tukuze vipaji vya soka. Sio lazima udhamini uwe wa mabilioni na mabilioni.
Mimi bado na wasiwasi yani. Mwekezaji unajua anawekeza kwenye sehemu ambayo kidogo inaonekana siku zote, miaka yote. Ni of course ni kazi ya idara ya masoko. Je, mpango mkakati wa federation kuhusiana na soka la vijana ukoje? Hii ni issue nyingine. Na unazalishaji kwanza hao. Kwanza shida iko kwenye kuwapata. Na kwenye kuwapata huku kwanza unatakiwa uproduce walimu wengi. Maana tunazungumzia tu soka la vijana, soka la vijana, unatakiwa uproduce walimu wengi. Wako walimu wengi kweli wanajiita walimu wa soka la vijana. Wengi. Mimi naweza kukuhadithia ni walimu chungu mzima. Naweza nikakupa kituko kimoja. Moja kati ya vituko ambavyo nimekutana navyo, kuna mtu mmoja ana jina kubwa sana nchini. Alikuwa among watu waliopeleka timu ya taifa katika michuano ya mwanzo na ya mwisho Cup of Nations Lagos,
Mwaka 80.
uwanja mwaka 80, uwanja wa shule, akiwa uwanja wa shule ya Uhuru pale.
Surulere.
Ana watoto wenye umri chini ya miaka 12, 13, 14, 15. Uwanja 120, unajua pale Uhuru uwanja ni mkubwa sana. Sasa angalia vitoto vinacheza 11 versus 11. Yaani hichi kitoto hapa kinachukua mpira, kinacheza, kinacheza mpaka yule goalkeeper kule afikie ule mpira, anaweza kukaa dakika 10, 15 hajafikia mpira hujamfikia.
11 kwa 11.
Alafu yule mtoto maskini jua kali kweli kweli yani. Hawezi kuvuka yani hapa mpaka kule. Mpira ni size 5 kama wewe unauona. Size 5.
Mtoto miaka 12.
Maskini ya Mungu hajui kama huu mpira ni size kubwa kwake. Ule mtoto katika umri ule maskini ya Mungu jua anachomeka sana. Ile mifupa inazidi kusinyaa. Huyu mtoto hakui katika age kama ile. Ndio huyu unaosema kuna wengine wanafanyishwa mazoezi miaka 15 mpaka saa 7.
Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7. Vijana chini ya miaka 12.
Huyu ni mwalimu wa timu za vijana. Kwa hiyo kitu cha kwanza federation ya nchi ina walimu wangapi?
Inabidi itazame pia kwenye upande wa walimu.
Production ya walimu.
Fred Kweka anasema Tanzania ni maigizo tu, hatuna viongozi ila tuna wasakatonge. Yeye anatokea maeneo ya Ukonga pale. Lakini Petro Frederick anasema hii ndio inapelekea kukosa kuwa na timu ya taifa yenye ushindani. Wakati Fred John wa Ifakara Tanzania anasema yeye anapeleka malalamiko moja kwa moja katika shirikisho la soka nchini TFF, akisema kwamba licha ya kuwepo kwa kanuni bado wameshindwa kusimamia vipaji vya vijana nchini, na kama wao wakitoa msisitizo wa kutosha na tamko kali katika timu kubwa juu ya kuwekeza kwa watoto, pia vile vile itaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Maoni yako mengi sana katika ukurasa wa Facebook, hatuwezi kuyamaliza yote kwa wakati mmoja, lakini ukiangalia katika skrini yako hapo chini utaona kuna maoni yanaendelea kupita kutoka kwenye ukurasa wa Facebook. Kabla sijaenda mtaani, Maestro ulikuwa unasema nini?
Mtazamaji wa Kabumbu Show anatakiwa ajiulize swali pia moja. Iangalie club kama Bayern Munich. Sio, kuna mmoja kazungumzia kuhusiana na aina ya system ya uongozi jinsi ilivyo. Mfumo mzima wa uongozi jinsi ulivyo. Wasema wako Osaka, mwingine anasema wako Osaka Tonge.
Wasakatonge.
Iangalie ile Bayern Munich. Kuanzia yule kit manager, sijui manager wa nini, sijui manager wa biashara, kwa nini wote wametoka wapi yani? From Bayern Munich team. Yaani ile wale kina Rummenigge wale, kama wewe sio mtu wa mpira, huko toka Bayern huwezi kwenda pale.
China
That's what miaka mingapi leo Bayern iko kwenye track.
unasikia maestro, China wana mpango mwaka 2022 washiriki World Cup, na kuanzia mwakani 2016 2017 ligi ya daraja la pili ya nchini Ureno itakuwa kila timu 10 zitakuwa na wachezaji wa Kichina. Wameingia mkataba kuinunua ile ligi, yani wameinunua ile ligi daraja la pili, na katika makubaliano ya ule mkataba kwamba kila timu katika timu 10 ziwe na wachezaji 10 wa Kichina vijana na makocha 10 wa Kichina vijana.
Hisa na wamenunua hisa kwenye klabu ya Manchester City.
Wameinunua ligi ya Ureno ya daraja la pili, ya ligi ya Ureno daraja la pili Wachina wamenunua kwa sababu ya kuweka.
Vitu viko vingi sana studio, tutarudi hapa. Wacha twende mtaani kwanza, tutarudi hapa. Frank Charles Kibebe yeye anazungumza na wadau huko. Hebu tuwasikie nao wanasema nini, alafu tutarudi hapa kuendelea kupata mambo mengi kabisa tuliokuwa nao hapa studio.
Karibu sana mtazamaji unayefuatilia East Africa TV. Hivi sasa ni zamu ya Kabumbu Mtaani. Uko nami Frank Charles Kibebe nikiwa mtaani kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hili ambalo tunalizungumzia kwa siku ya leo, soka la vijana.
Maendeleo ya soka la vijana ni sehemu mojawapo ya kusababisha ama kuhakikisha mpira wa miguu unapiga hatua, na hili ndio tunalolizungumzia. Lakini je, kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zile timu za under 20, timu za vijana ni kama hazipo na zimesahaulika. Tunakuja kuzungumza na wadau, shida ni nini, changamoto ni nini huku mtaani, ili kuweza kulifahamu hili kwa kina sana. Karibu sana, niko na Vodacom. Tunajaribu kuangalia soka la vijana maeneo mengi sana. Kameruni, Ghana, Nigeria, Afrika Kusini zimepiga hatua kwa sababu ya soka la vijana, kuwekeza kwenye soka la vijana. Kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara timu zetu ni kama zimeshindwa. Shida ni nini ama changamoto ni nini?
Shida ni uongozi wa TFF, ni kutokana na kuwa na misingi bora. Uongozi kama wa juu unafuatilia kiuwasaa, uongozi wa chini unafanya utekelezaji. Inatakiwa tuunde miundo mbinu ya timu za wadogo za vijana, wanaposhirikishwa, wanapokomazwa juu, si tunatusua.
Uwekezaji mkubwa katika soka la vijana, mfano nchi ya South Africa umesababisha maendeleo fulani ya soka. Lakini tuje kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, tulikuwa tuna zile timu za vijana kwa kila timu, lakini hivi sasa baadhi ya timu zinaonekana hazipo tena. Hali hii inatoa taswira gani katika soka la Tanzania na hasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Ya, mi naitwa Baba Amina. Kwa unajua tatizo watu wengi tunalalamika, ni viongozi wengi ambao waliopo kwenye michezo sio watu wa michezo, kwa sababu kata kama TFF wamesema kila timu iwe na timu ya under 20, lakini unakuta ligi ya hata ya watoto ya under 20 hamna. Unaelewa? Tutatolea kama mfano hai, kweli Simba waliandaa au akina Christopher Edward tuliwaona, umeona bwana, akina Sani Atibu tuliwaona, umeona bwana, akina Abdalla Seseme, akina Messi, umeona wote walikuwa wametoka katika hao under 20, umeona. Lakini tatizo unakuta TFF wanaongea kitu afu wao wenyewe ukifuatilia inakuwa ni shida.
Ni nani anapaswa kulaumiwa? Kwa sababu kama TFF amfanya hivi, viongozi nao wangeweka misingi bora basi kuhakikisha timu hizi zinaendelea.
Kweli viongozi wanaweka msingi bora na hata hizo timu za under 20 si kama hazipo, kuna baadhi ya vilabu hivi, kwa sababu tunaona kama kuna kombe fulani inaanzishwaga, si uhai nini, si yani inaitwa Uhai Cup ile pale, umeona.
Wake up sasa hivi.
Tunaona vijana mle wapo, umeona. Lakini swala lile lile tunavurudi kama TFF wanakuwa kama wao walivyosema bwana, inabidi kila klabu hiyo na under 20, basi ungekuta kama kuna ligi fulani inaanzishwa yale watoto wanacheza.
Kwanza kabisa nasikitika kwa sababu swala kama hili lingefaa kwanza lifuatiliwe kwanza na chama cha soka. Halafu kingine, siku zote football ni kama foundation, ujue unaanzia chini, kwa sababu mimi natumai ya kwamba usipokuwa na academy sidhani kama unaweza kuwa na advance ya wachezaji wazuri baadaye, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao ni watu wazima saizi na tuna expect kuwa na timu nzuri hapo baadaye hapo, na usipotengeneza timu ya vijana sidhani kama unaweza kuwa na timu nzuri baadaye, inakuwa ni ngumu sana.
Hebu turejee tena kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara, kwa sababu kuna zile under 20 zingine sasa hivi hazipo, lakini kuna baadhi ya timu zipo. Kwa mfano Simba ilikuwa kuna under 20 ile kikosi B, lakini hivi sasa kuna under 20 C, kile kikosi C. Sasa zipo lakini zinakosa michuano. Hivi unafikiri tunaweza tukasonga kama kuna timu za vijana zipo lakini hazina michuano? Hii itasaidia kweli?
Kusonga itakuwa ngumu sana, na nafikiri kwa upande wangu mimi ninavyoona mimi, tatizo kubwa linakuwa ni ukata. Wakisponsor hizi timu ndogo hizi academy zikipata sponsor, nafikiri zitaendelea sana.
Kwanza jina langu mimi naitwa Gaston Mtamani au Baba Junior. Mimi nikizungumzia kwenye soka la vijana ili naona kwamba kuna ubabaishaji mwingi, na ubabaishaji huu unasababishwa na TFF. TFF kama wanatoa amri ya kweli kuagiza kwamba kila klabu cha ligi kuu kiwe na timu ya vijana, basi timu ya vijana inakuwepo. Lakini kwa sababu TFF kama siku zote ninavyosema, wanaongoza TFF ndio wao wametoka kwenye Simba na Yanga na vilabu vingine, kwamba ubabaishaji uko TFF na kwenye vilabu uko hivyo hivyo. Ndio maana masuala haya yote ya timu ya vijana hakuna. Kwa mfano kama ili kombe la FA, ili TFF ingetoa maamuzi tu bwana, timu zote za ligi kuu zichezeshe timu zao za vijana kwenye kombe la FA, zingekuwepo. Lakini wao wanatoa amri tu muwe na timu za vijana kwa sababu maagizo ya FIFA, lakini kinachofanyika hakuna.
Lakini timu za vijana zinaweza zikawepo kama tulivyoona hapo awali, lakini ikakosekana michuano ambayo inaweza kuzisimamia. Kwa mfano, wakati huko wanaendelea na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na wale wanakuwa labda kila weekend wenyewe na michuano yao ambayo inaweza ikawa inawasimamia ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika anga mbalimbali. Hili sijui unalizungumziaje Baba Junior?
Wasingeweka weekend, wangeweka utaratibu ule siku Simba inayocheza na Yanga, basi timu yao ya vijana ya Simba nayo icheze na timu ya vijana ya Yanga. Simba wakicheza na Toto, basi na timu zao za vijana ziwepo. Hizi zingekuwepo.
Na mtazamaji, hii ilikuwa ni Kabumbu Mtaani kama unavyojaribu kuangalia hapa, Baba Junior akiwa anaendelea na shughuli zake za kila siku, na sisi ndivyo tunavyohitimisha Kabumbu Mtaani kwa siku ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Frank Charles Gibebe, ambapo nimezungumza kwa kina kinaga ubaga na wadau wa soka kuhusiana na soka la vijana hasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Haya yalikuwa ya kwetu. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, huku mtaani wadau wameonekana kulilalamikia sana kuhusiana na hili. Sijui hapo studio yenyewe mnalizungumziaje? Asante sana Vodacom kwa kutuwezesha.
Frank Charles Gibebe na wadau ambao wako mtaani umewasikia nao wamesema ya kwao kuhusiana na hiki ambacho kipo mezani. Hebu tutoke huko sasa turudi hapa studio kabla hatujarejea katika yale mambo ambayo kidogo naona yalikuwa yako moto zaidi. Tutazame ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mechi ambazo zinafuata. Utaona kwamba mechi ambazo zinafuata, Simba ambao sasa wana kocha mpya, wamemudu kushinda mfululizo mpaka kwenye kombe la FA na nini, wanacheza dhidi ya African Sports.
Simba wanaonekana wamegain momentum na nafikiri momentum hiyo imeongezeka kutokana na namna ambayo approach ya Jackson Mayanja ambayo amekuwa akiitumia kwamba anacheza total football lakini ameongeza pace kwa wachezaji. Unaona namna ambavyo wanavyofanya marking. Kwa mfano ukiangalia mechi ambayo walicheza ya kombe la FA pale Morogoro, namna ambavyo walikuwa wakipoteza mpira wanavyotafuta, unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani kimeongezeka. Kwa hiyo nafikiri kwa mechi ya African Sports, ingawa Sports nao wameshinda kwenye kombe la FA, lakini bado uwezo wa mchezaji mmoja mmoja Simba ukilinganisha na uwezo wa wachezaji wa African Sports, bado nadhani Simba wana nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mechi hii.
JKT Ruvu hawako na msimu mzuri, wanacheza dhidi ya Majimaji ambao nao wameanza kuyumba baada ya kuanza vizuri hapo mwanzoni.
JKT wako nyumbani. Ni mechi ambayo JKT wana nafasi nzuri sana kurekebisha makosa. Nao wako na momentum nzuri, wameshinda ugenini katika michuano ya FA, wamesogea mbele, naamini wanaweza kufanya vizuri kwa sababu Maji Maji bado haijakaa vizuri. Hata baada ya mapumziko walichukua muda sana kuweza kukaa kambini na kukaa pamoja kuweza ku
Yanga watakuwa wako ugenini dhidi ya Coastal Union. Uwanja wa Mkwakwani unaonekana huwa ni mgumu.
Ni kweli uwanja wa Mkwakwani huwa ni mgumu kutokana na aina ya mpira ambao Yanga huwa wanacheza, na especially wakiwa katika viwanja ambavyo huwa si rafiki sana kwa kuweka mpira chini, lakini bado rekodi ya mechi za Tanga kwa ligi ya mwaka huu kwa Yanga bado inaonekana inaweza ikawa iko in favor. Na ukiangalia Coastal Union ambao juzi naamini wiki iliyopita wametoka kufungwa na African Sports kwenye kombe la FA, wanaonekana bado hawako vizuri sana, ingawa Yanga wanaweza wakashinda kutokana na momentum walionayo kwenye ligi pamoja na michuano ya FA. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo unpredictable, lakini bado Yanga nafikiri watakuwa kwenye upper hand.
Hii ishu ya Azam, kabla ya hilo swali, inawezekana pia ikamsaidia Tanzania Prisons ambaye juu yake kuna stendi na chini yake kuna Mwadui ambao wao manake wapo kazini kama kawaida.
Of course wapo kazini kama kawaida. Na wakati Etoile anakuja mwaka jana, mwaka juzi wanacheza na Young Africans hapa.
Mwaka juzi
Mechi mbili za mbele za Etoile Sportive du Sahel zilikuwa postponed kwa sababu ya mechi ya Young Africans. Na hii ni kazi ya shirikisho la soka la nchi kuona kwamba tunawasaidiaje hawa ambao ni wawakilishi wetu wa nchi katika mashindano ya kimataifa.
Ilikuwa ni mechi ya mashindano, ilikuwa ni mechi ya majaribio.
Ni mechi ya Premier League ya Tunisia.
Na maanisha walipokuja kucheza na Yanga.
Walikuja kucheza na Yanga. Mechi mbili klabu bingwa barani Afrika.
klabu bingwa barani Afrika.
Mechi
Sasa maestro, hiyo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mashindano ambayo yanaeleweka. Hii Azam ni,
ni mwezi unaokuja Confederation Cup, mwezi unaokuja huu kwenye hizi siku miezi miwili tatu.
Anachosema kule Zambia ni michuano ya kirafiki.
lakini challenge iliyopo kule Zambia ni mechi za kirafiki tu, si kwamba ni mashindano. Ndio watu wanapolalamika.
Nasema in technical aspects kwamba tunataka kwenda kucheza, kutengeneza exposure, kupata kipimo ambacho kitakuwa ni sawa sana kile ambacho tunakwenda kukutana nacho. Tunakwenda kubahatika kukutana na mashindano na hizi mechi ambazo tunaalikwa. Hizi ni mechi ambazo wanaweza kuingia wachezaji watatu, wanne, watano, sita kwenye mechi kama hizi za kualikwa. Sio tunakwenda kucheza
Anachoelezea maestro, anataka kusema TFF ina wajibu wa kuisaidia timu yake, kwa maana ya Azam, timu yake ambayo inashiriki katika michuano ya kimataifa ina wajibu huo, lakini pia ina wajibu wa kusimamia ligi iwe katika shindano iliyo sawa.
mashindano ya kimataifa.
Sasa kubalance haya mambo yote mawili sometimes pia ndio huwa inakuwa Sio kazi nyepesi, huwa lazima baadhi ya watu wapige kelele.
Hao wameenda wapi? Wameenda
Lakini ni wajibu kuhakikisha kwamba timu inayoshiriki michuano ya kimataifa inafanya vizuri, lakini pia ni wajibu kuangalia ligi ya ndani inakuwa na ushindani ambao ulio sawa.
Ikiwa Yanga na Simba au Simba mmoja wapo angekuwa kwenye nafasi ya Azam. Na mbona kwenye Mapinduzi Cup hakuna mtu alisema hii ni bonanza. Watu wote waliuma meno na wakaenda kule. Mechi bado 15 katika ligi. 10 na ngapi? 15 katika ligi. Unacheza, unajua kuna mechi, kuna kiporo. Waka katikati ya wiki mechi inakwenda. Mpaka itakapofika zibaki mechi 2 3, believe me, mechi zitakuwa ziko sawa kwa sawa.
Na kwa taarifa yao tu ni kwamba viporo wakati mwingine huwa vinachacha. Azam anaweza kuja akapoteza mechi zote hizo.
Vinachacha. Acha huyo aende, piga zako, ukishapata za kwako ondoka.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa katika Kabumbu Show katika siku ya leo, na bila shaka ya kwamba vitu vingi sana umeweza kujifunza kupitia kwa wachambuzi wangu hapa Ibrahim Masud Maestro pamoja na Ali Mayai Tembele. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo na kushukuru kwa kuichagua Kabumbu Show, lakini siwaachi hivi hivi, na waacha na mmoja kati ya makocha wa soka la vijana akiwa anazungumzia kile ambacho tumekizungumzia kwa mapana yake, lakini pia kumbuka ya kwamba mchezaji wa wiki anahusika.
Kila mara mimi na marafiki zangu tunapotaka kununua vitu, tunatumia M-Pesa kwa sababu tunaiamini, haswa wakati wa kulipia bili. Ikiwa na mawakala walioenea pande zote nchini, M-Pesa ni chaguo la ukweli. Mchana au usiku, M-Pesa inakupa urahisi usio na mpinzani. Tuma na kupokea pesa haraka na kwa usalama kwenye mtandao pekee wenye M-Pesa. Mtandao pekee wenye M-Pesa. Sababu tosha kwa nini ukiwa na Vodacom maisha ni murua.
Changamoto za kulea watoto, kwanza uwe na saikolojia ya kulea watoto. Hawa watoto wanatakiwa saikolojia kwa sababu wanaletwa na matawi mengi, watoto wanakuja hawana nidhamu, hawana nini. Inataka uwanyoshe wawe kimpira. Chama cha mpira Tanzania TFF bado hawana mbinu zile za hususani za michezo. Wana mbinu zile ambazo wao wameziweka kuonyesha kwa watu tu, lakini hawajakuwa wasimamizi wa kusimamia michezo Tanzania. Wapo hapo tu wamesimama kwa ajili ya mambo yao, lakini wangekuwa ni wao ambao wanataka kusimama kiasi hasa kusimamia na kuangalia timu zote kuzifuatilia, wakaangalia kule kwenye vituo vyao, je, wana akademi au hawana akademi, na kama hawana akademi wapate adhabu gani, waadhibiwe kwa vipi, kusudi tujue tunaendeleza kimichezo Tanzania. Bado hilo halipo. Wito wangu mimi ni viongozi wangu na waasa viongozi wangu ambao wako ngazi za juu wapate kuangalia timu za vijana kuanzia miaka 12 mpaka 17, wapate kuziangalia. Hizi ndio zitakazoleta mafanikio katika nchi yetu ya Tanzania na vilabu kwa ujumla, kwa sababu vilabu visipofanya vizuri, timu ya taifa haitofanya vizuri. Timu yetu kweli watanisaidia na nina maongezi vizuri na viongozi wangu, tuko nao pamoja, tunasaidiana kimawazo, kifikira, tunasaidiana.
Naitwa Hamisi Maingo, ni mchezaji wa timu ya Tanzania Prisons, nacheza nafasi ya ushambuliaji hususan namba hizi mbili, winga zote mbili, namba 7 namba 11. Mpira nimeanza muda mrefu kidogo, nilianza tangia nipo shule ya msingi. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2004 au 2005, na mtu mkubwa aliyegundua kipaji changu alikuwa ni Mwalimu Maka Mwaruisi. Timu ya nje nayoipenda ni timu ya Arsenal. Naipenda timu ya Arsenal jinsi inavyocheza, wanacheza vizuri ndio maana naipenda. Mchezaji anayenisumbua katika ligi kuu Tanzania bara ni David Mwantika, yupo Azam. Beki huyu ni beki mwenye akili, beki mwenye spidi, ana wepesi. Siku nilopata furaha mimi ni pale nilipoajiriwa, nilipopata ajira ya kudumu, ndo siku ambayo nilipata furaha. Pia furaha niliyopata nyingine ni siku ambayo timu yangu ya Tanzania Prisons ilipanda daraja ikawa Super League. Siku ambayo nilipata huzuni kweli ni siku ambayo mamangu mkubwa alifariki. Matarajio yangu katika mpira ni kuweza kufika mbali, kuweza kuisaidia timu yangu ya Tanzania Prisons, pia kuja kuchagua katika timu ya taifa na kuweza kuisaidia taifa langu la Tanzania.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.